Majira ya mvua yalikuwa yameanza kuingia msituni. Mvua za asubuhi zililowesha vichaka na harufu ya ardhi mvua ilipoigusa ilikuwa kama manukato ya dunia. Mabua yalichipuka kwa nguvu na mito iliyokauka ikaanza kurudi kwa maisha, lakini msitu ulikuwa kimya. Ukimya wa tahadhari, ukimya wa mabadiliko. Kwa mara ya kwanza, Sungura hakutabasamu kwa wepesi. Aliendelea na maisha yake ya kawaida, kulima, kuchuma, kuogelea mtoni, lakini ndani ya moyo wake kulikuwepo na maswali mazito. Kwa nini fisi hatui? Kwa nini kila hila ni mimi tu mlengwa? Je, ni kosa kuwa mwerevu kuliko wengine? Aliamua kukaa kimya kwa muda. Alihitaji kutafakari zaidi. Lakini kabla hajamaliza wiki mbili za utulivu wake, alipokea ujumbe wa ajabu. Ujumbe huo haukuletwa na ndege wala nyoka, bali kwa njia ya tambiko la ardhi. Alipoamka asubuhi moja, alipata mduara mkubwa kwenye shamba lake wa majani yaliyolazwa. Katikati ya mduara kulikuwa na alama ya mguu wa fisi, lakini tofauti na kawaida, ilikuwa imechomwa moto ardhini. Sungura alitambua hii ni changamoto ya mwisho. Alienda moja kwa moja kwa Mzee Kobe, mzee aliyekuwa akihifadhi siri za mababu wa msitu. Huyu si mchezaji wala mpiganaji, ni msemaji wa busara tu. Sungura alimsalimia kwa heshima na kuketi chini kwa unyenyekevu. Mzee Kobe alimwangalia na kusema kwa sauti ya pole, "Sungura, umekuwa kivuli cha msitu huu, lakini kila kivuli huanza kwa mwanga. Wakati mwingine mwerevu hutegwa si kwa hila bali kwa dharau. Mtu anapodhani hawezi kushindwa, hapo ndipo huanguka." Sungura akainamisha kichwa. Hakuwa amedharau, lakini alikuwa amezoea kushinda. Mzee Kobe alinyamaza kisha akasema tena, "Mpango wako wa mwisho hautakuwa wa kujilinda, bali wa kumaliza mchezo huu. Sio kwa kumwaibisha fisi, bali kwa kumkomboa." Siku hiyo hiyo Sungura alitangaza jambo la kushangaza msituni. Alialika wanyama wote kwenye sherehe ya amani karibu na mto mpana, sherehe ya usuluhisho wa msitu. Habari hiyo ilisambaa kama moto wa kiangazi. Simba alijitokeza, tembo alikubali, hata nyani waliosikia waliomba kushiriki. Lakini wa mwisho kuitwa alikuwa fisi. Alipopewa mwaliko, fisi alicheka kwa kejeli. Sherehe na Sungura? Atakuwa ameandaa mtego mwingine. Lakini ndani ya moyo wake kulikuwepo na wingu la mashaka. Kwa nini aitishe sherehe hadharani? Je, kweli huu ni mtego? Siku ya tukio ikafika, wanyama walikusanyika. Kwenye uwanja wa wazi karibu na mto, kulikuwepo na mti mmoja mkubwa wenye kivuli chembamba. Meza ya matunda ya kila aina ilitandikwa na mzinga wa asali ulielekezwa kwa tembo kama mgeni wa heshima. Sungura alisimama katikati ya uwanja akiwa na kikapu cha zawadi mikononi. Wanyama wote walimtazama kwa kimya. Hata ndege juu ya miti walinyamaza. Sungura alizungumza. "Wapendwa wa msitu huu, leo si siku ya hila, si siku ya mashindano. Ni siku ya kutambua kuwa ujanja bila hekima ni sumu. Nimeshindana na fisi kwa muda mrefu, lakini leo nataka mwisho. Sio kwa ushindi, bali kwa amani." Alimwita fisi mbele ya wanyama wote. Fisi alikuja kwa mwendo wa mashaka, macho yake yakimwangalia Sungura kwa hofu iliyochanganyika na hasira. Sungura akampatia kikapu cha zawadi na kusema, "Ndani ya kikapu hiki hakuna sumu, hakuna mtego, hakuna kejeli. Kuna karoti zilizopikwa kwa asali na mizizi ya tangawizi, zawadi ya heshima kwa mpinzani ambaye alinifanya nikue kiakili." Fisi hakujua la kusema. Alifungua kikapu taratibu, akavuta harufu tamu isiyoelezeka. Wanyama wakapiga makofi, wakapiga vigelegele vya porini. Hatimaye fisi aliinama kidogo na kusema, "Sikuwahi kufikiri nitashindwa na karoti, lakini sasa najua nguvu haipo kwenye meno au misuli, ipo kwenye moyo wa kuruhusu mwisho wa ugomvi." Kuanzia siku hiyo, fisi na sungura hawakuwa marafiki wa karibu, lakini waliheshimiana. Msitu ulibadilika. Hadithi zao zikasimuliwa kila kona, si kama vita ya ujanja, bali somo la kwamba mapambano ya kweli huishia kwa msamaha. Na Mzee Kobe alitazama kutoka mbali, akatikisa kichwa kwa taratibu, kisha akasema kwa sauti ya chini sana, "Hekima haiko kwenye kushinda, bali kwenye kujua lini ushindi ni kutoa badala ya kuchukua."